Kina takriban wakazi zaidi ya 1,000 kwa sensa ya mwaka 2012. Ile sensa ilionyesha zaidi ya watu 1,000 wako hapa. Kwa hiyo ni kijiji chenye watu wengi sana, lakini hakijapata fursa ya kufikiwa na huduma za afya. Ndio kwanza wapo kwenye mkakati wa kujenga zahanati yao. Kwa hiyo kwanza niwapongeze wananchi hawa kwa kujitolea, lakini niendelee kuwashukuru sana watu wa FINCA kwa msaada mkubwa ambao wameutoa.
Tumekuja kutoa msaada kwa ajili ya sehemu ya huduma za kiafya. Tunaamini afya ni msingi mzuri wa maisha, kwa hiyo tumekuja kutoa msaada huo. FINCA tumekuwepo kwa muda mrefu hapa Tanzania, karibu miaka 23 sasa, na tunaendelea kutoa huduma za kifedha. Na huu sio mwanzo tu, bali tutaendelea kutoa misaada kama hii.
Kila mchakato tunaenda huku kuna huku, kama na nyinyi mmeona walipofika hawa FINCA, ni nguvu pia za mheshimiwa mbunge na pia na sisi wananchi, kwa sababu tulienda kuomba kwa mheshimiwa mbunge akasema atamtuhangaikia. Kwa hiyo niseme asilimia ilivyofika hapo ni asilimia kubwa za wananchi. Lakini hamu kubwa si malengo ya kwamba tunajenga zahanati. Lengo kubwa si tunajenga kituo cha afya. Tukasema tuanzie mwanzo, kadri tunavyozidi kuenda tutakuja tukamilishe Mungu akipenda.
Shukuru sana kwa msaada ambao umetufikia kwa ajili ya kwamba tuweze kumalizia zahanati yetu. Kwa kweli sisi wakina mama ndo tulikuwa na shida kubwa sana kuliko hata wakina wanaume. Utakuta sana sana wakati wa ujauzito kama alivyotangulia kuongea, ndo tulikuwa tunapata sana shida. Kwa mfano sisi tukipata ujauzito, sehemu ya kwenda kutibiwa ni mbali mno, tunaenda Ifisi. Kwa hiyo kuenda utakuta nauli inakuwa kubwa, lakini kwa saizi kwa msaada huu mpaka saizi nimeona kwamba tumeshakombolewa kwa zahanati hii ambayo tayari sio muda mrefu itakuwa tayari imeshaisha.
Nawafahamu miaka 20 iliyopita walikuwa taasisi tu ya kukopesha kina mama ntilie. Wamekwenda, na washukuru sana, wamekwenda mpaka wakawa microfinance bank. Nikajiuliza, kumbe wanakuendelea vizuri. Hawa leo wametuonyesha utu wao kwamba wao ni benki kwa a real bank, ni benki kweli kweli, kwa kutuletea huu msaada.